Nikaenda napiga. Sasa mimi trip zangu za night nyingi sasa nikaa narusha, yani nikaa napata trip hadi za hao wao ambao unakuta ni shemeji zangu sasa ambao ni majini.
Ah.
Kwanza wananipiga mkono, bai wapi nenda wapi nipeleke hoteli fulani. Basi poa.
Mm.
Wanapanda mtu na bwana wake. Na wote wanakuwa ni majini fresh, nawapeleka hawanizuru wala nini, nawapeleka fresh, nawafikisha, narudi, nakutana na wengine raia wa kawaida, napiga mkono nawapeleka, nakutana tena sometime na wao majini pia, mtu na bwana wake, sometime jini mwenyewe wa kike fresh, nampeleka yani fresh safi safi tu.
Ah.
Mara sometime tena ndo hivyo ikawa nashangaa tena katoto kangu kale kale nakaona tena kwenye gari na kenyewe niko nako pembeni, vipi na wewe umetokaje nyumbani?
Mm. Eh.
Ah, niko na mimi nataka baba niwe na wewe. Basi poa, twende hivyo hivyo, napiga nako misere, naendeleza kazi, namaliza safi safi.
Mm.
Mwisho wa siku nikaa nimekuja kupata problem moja, nikaugua malaria.
Mm.
Ah, sikuenda kazini, nikaa nimelala tu nyumbani, nikampa nani taarifa yule mwamba, bana mimi leo sitakuja bana, na malaria hapa, inabidi nitulize tulize home bana, nimekabwa na ugonjwa hapa kidogo, malaria amenikaba sana kwa sababu ya ile kukesha, kwa sababu nakesha mpaka asubuhi.
Yeah.
Sasa ile nikaa sijazoea ile hali, ndio kama imenitokea kwa malaria.
Mm.
Poa, nikawa nimesikilizia kama siku mbili tatu nne.
Mm.
Sasa yule mtoto wangu kumbe akaa anajigeuza sura yangu, anaenda tena kule kwa yule jamaa, maana ameshamjalisha kama ndo kama mimi nimepona. Ule dogo akaa anachukua gari na anaingia road tena anaendesha kama kawaida, anachukua na abiria anapiga naye deoka. Na yule mwamba akaa anajua ni mimi, yule jamaa mwenye taxi anajua ni mimi.
Ah.
Kumbe ni kale katoto kangu kanajigeuza sura yangu, kanaenda yani kama mimi kila kitu na sura yangu, kanaenda kanachukua gari na kenye kanaanza kupiga dei waka kama kawaida.
Okay. Eh, eh.
Sasa mwamba ni mwenyewe akaja astuka, yani mwamba anajua ni mimi tu nimeshapona, tunapiga hivyo hivyo kanapiga na kazi. Sasa mimi mwisho wa siku nimepona na mimi nikarudi zangu job kwenda kukomaa kama kawaida.
Mm.
Naye mwamba kuniuliza wala ni mwamba inamaanisha kustukia. Mimi ndo nilistukia kwa sababu nilikuwa najua torati za ule mtoto, kwa sababu ile wakati naenda mimi, kumbe ule mtoto alikuwa tena naye hiyo siku ameenda, inamaanisha ameshajigeuza kama mimi.
Mm. Eh.
Kwa sasa mimi inamaanisha kuja kufika I say hadi hiyo ndio movie ilikuwa ni kali.
Eh.
Sasa mimi kuja kufika pale, kumbe yule dogo yuko kule na gari. Kwa hiyo I say la majini wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo dogo kumbe kama ameshajua mdingi amekuja.
Eh.
Kwa hiyo naye ina maana dogo yeye kama yaani gari ile mimi sasa umeona I say yaani mimi sijui alinipigisha tu bumbwazi gani yule dogo, nikajikuta mimi ndio niko kwenye gari nimeshikilia usukani, yule dogo akawa amepotea na yeye amerudi home.
Mm.
Umeona alivyonichezesha. Sasa majini ni jini babu, na ana uwezo mkubwa sana. Basi kweli mimi ndo kama nimerudi na gari tena, nimepaki pale nimetulia.
Eh.
Sasa mimi nikaona hapa bana ni kuachana tu sasa na mambo kama nichosha sana, ni maisha ya kuishi na yule bi mkubwa. Mwisho wa siku nilipopaki
Kwa kwenye udereva pale. Kwa uliachaje yani pale?
udereva ule pale, si ndio ni sikio wakati nimepaki gari ambao ule mtoto ambao alikuwa anajigeuza tena kwenda kufanya mimi kama mimi ndo yeye nini kule anapiga piga naye taxi pinde mimi naugua.
Mm.
Sasa ikabidi ndio hivyo siku hiyo nilivyopiga hiyo siku ambao ndio nilikuwa nimepona sasa, nikaenda piga hiyo siku, nikapiga hiyo siku siku nzima nikakesha, nikaenda home. Nikaenda home nikakaa na nini tena, kesho yake nikaa nimeenda, ndo akaja kama ameniita sasa huyo wife mwenyewe huyo.
Mm. Mm. Mm.
Bana wife akanambiaje njoo nyumbani. Ilikuwa kama kuna saa 1 hivi, ni kwa sababu siku nilienda saa 10. Kama nimepiga hadi saa 1 hivi, akawa ametuma mtoto huyo mwanangu, akaniambia bana unaitwa na mama.
Mm.
Nikaenda, unaitwa na mama yuko wapi? Akaniambia yupo home. Nikaenda nini fresh, nilipofika akanambia bana wewe kazi unaionaje?
Mm. Ah.
Da, mimi nikamwambia kazi hii kazi naona ni safi tu na nini, kwa sababu ni fresh, natafuta tafuta hizo dusko zangu na mimi kidogo nakuwa nakutana na nini na watu tofauti tofauti kuliko kukaa home.
Eh.
Kanambia sasa hamna, hii kazi haikufai. Wewe kazi achana nayo. Tulia wapi?
Mhm.
Tulia nyumbani hapa.
Sawa.
Au sio bana. Sasa na mimi nilikuwa nimeshachoshwa sana kukaa nyumbani hapo na kukaa pia, sio kuchoshwa kukaa nyumbani, kukaa na huyo mwanamke tu mwenye maruerue, mtoto ana maruerue, mwanamke ana maruerue.
Ah.
No, mimi nilikuwa nimeshaona bora kuachana tu nayo maisha. Nilikuwa nimechoka kinafsi yangu tu. Sema nilikuwa nakubali mradi asinizuru.
Eh.
Sasa basi mimi nikaa nimeamua bana, sasa bana liwalo na liwe.
Mm.
Mimi niachane tu nini?
Sawa.
Niachane na huyu mwanamke sasa kwa kupitia njia gani? Sasa ni hivi.
Mm.
Nikaona usinitanie. Ni kwa sababu kule wakati nilikuwa napiga zangu daiwaka kule ya taxi taxi, si nilikuwaga na moka sometime kibishi kule kule, lakini sasa nikaa nikifika maskani huku akawa hajanistukia.
Eh.
Lakini sasa kumbe alikuwaga ananiona labda ninavomoka na nini sijui, kwa sababu wale wana upeo mkubwa na uwezo mkubwa sana.
Eh.
Unaweza kuwa unatembea naye wewe umuoni, uko naye katika mwili wako.
Sawa.
Sasa mwisho wa siku nikaona usinitanie, bwana nirudie vitu vyangu tu.
Mhm.
Mimi ndio navuta na kunywa Nivute na kunywa tuone kama kweli bado atakuwa karibu yangu mimi kweli tena au ndio hivyo, kwa sababu mimi nikaona tu akichukia tu kana namna gani za kanibwaga bado, na mimi ndo nikapita zangu huko.
Sawa. Sawa.
Kaona so issue, nikabidi niwe nasikizia. Kuna siku moja nikaona sintani wametoka wote.
Eh.
So bana nibaki mwenyewe na vitu nilikuwa navyo kuja navyo stoko.
Eh, uliingia navyo?
Niingia navyo mule ndani. Nikaona yes, sasa hapa ndo patamu.
Eh.
Nikaona hapa bora nianze tu kulipuka. Nitoe na stress sasa, nimekataza tena nisipige kule kazi.
Mm.
Haya, nirudi nikae tu nyumbani, anitafutie kazi yake nyingine, kazi gani? Nikaona so issue.
Eh.
Kana anza. Bana hilo siku mwenyewe niko mimi mwenyewe nikalipua kitu.
Mm.
Pua kitu akiwaki. Sasa mule ndani hamna upepo, kusema labda feni na nini zinazimisha hamna.
Eh.
Lipua tena kitu kinazima. Lipua tena kitu kinazima.
Mm.
Ona usinitanie. Kiberiti kile ni cha njiti.
Ehe.
Na mimi ndo nilikuja nacho na vitu nilikuja navyo. Sio kama vimeroa eti haviwaki sasa ni nini? Nikajiuliza nikasema au niingie mitaa bafuni kule nisikilizie, nikazama mkitaa cha bafuni.
Eh.
Lipua kitu hakiwaki. Lipua kitu hakiwaki.
Mm.
Niko nao niko naye nini kwa sababu hao watu na nikajisuka poa nikafunga, nikaweka zimbo nikatulia.
Eh. Ehe.
Nikaona sasa hapa inakuwaje?
Mm.
Yaani na maisha mimi nimeyachosha. Niko mwenyewe hiyo siku nzima mpaka ikaisha.
Haukuwasha yani?
Sijawasha, ni kitu hakiwaki, kila nikiwasha hakiwaki. Nikatulia, nikaona sio issue.
Eh.
Nikaona haina noma.
Mm.
Nikasikilizia zangu nini, kesho yake tena hivyo hivyo. Wenyewe wanakurupuka gani, mwanamke anakurupuka anaenda huko kwenye kazini kwao, huko anapoishi huko kwao, huko kwenye maji, huko si wapi wapi, baharini.
Eh.
Na huyu mtoto kumbe anamfuataga huko huko, naye anasema anaenda kwa babu yake, naona ndio hivyo.
Ehe.
Sasa wote wakaondoka tena, hapo na usinitanie mzee, ngoja leo sasa ndio ya bani.
Mm.
Kawasha kitu kikakubali kweli, pap, kikaenda. Nikapiga pafu ya kwanza, pili, ya tatu, mara nikashangaa pap, kama mtu amepiga mkono kwa pembeni yangu.
Mm. Eh.
Alafu nikasikia sauti hapa nyumbani haparuhusiwi vitu kama hivyo. Tena tunaweza tukakujeruhi kuumiza vibaya. Sauti unaisikia.
Sauti peke yake?
Sauti tu mtu simuoni.
Eh.
Mara kashangaa na kimeanguka kitu chini.
Ehe.
Nikaenda nikiokota hivi nikapigwa mkono. Mtu simuoni.
Eh.
Kajua tayari hapo limejamba kwa yaani hii hapa leo sasa ndio kwa mata niniga waniue.
Eh.
Mara mwisho wa siku nikaona kivuli cha mtu, mara pap, upepo akatokea yule dogo.
Eh.
Dogo yule mwanangu yule.
Ah, sawa.
Akanambia baba, hapa haruhusiwi kufanya hayo mambo wala nini, kwanza umekosea sana na mama kija nitamwambia, yani haruhusiwi kabisa tena, madude chukua ni yatupe, nachukua ni kuyatupa. Akachukua dogo akaenda nje akayatupa.
Eh.
Kaona sasa hii kweli ni kisanga, na mimi ndo nilikuwa nataka iwe hivi ili kama nikuniua niue, aidha achukie anifukuze ni zangu kona nitoke kwenye maisha ya utumwa, nimechoka.
Umechoka. Mm.
Kitambo sana mnataabika na hizi mambo. Nikaona mwisho wa siku sasa mara kuna huku mara wife naye huyu hapo ametoka job nini, kufika tu hamna swali kuambia tabia gani, naanza kupewa shit.
Eh.
Tabia gani, mambo gani ya hivyo, uanza kupewa mambo mauchafu humu ndani, utaleta uchafu, mambo gani na mauchafu kwa unafanya huko unafanyia huko ni wewe mwenyewe huko. Hata naona mimi naona wewe tumeshindwana. Naona tumeshindwana, tumeshindwana, tumeshindwana baba. Yaani wewe mimi tabia hizo sizipendi. Sasa cha kufanya ni hivi, mimi ninachokuomba wewe, mimi kama unataka tuachane, tuachane kiroho safi.
Mm.
Sasa nikasema tuachane kiroho safi, safi tuna mimi nakubali, sio mbaya sana.
Eh.
Mimi mwenyewe nini? Nakubali, tuachane tu, mimi mwenyewe nimechoka. Nini? Kwanza ni hivi, wewe ngoja kwanza nije. Bana mwisho wa siku bibi mkubwa kama amejipindua sasa mwisho wa siku na mimi da.
Mm.
Kumbe kule nyumbani tena nao wakawa wananifukuzia, kumbe kwa sababu walishtuka kuona da, sasa huyu mwamba mbona umo hospitali alipoteaga, alipotelea hospitali, hatujawahi kumuona.
Eh. Ndio.
Sasa huyu mwamba atakuwa ameenda wapi?
Mhm. Nyumbani kwenu ile?
Hivi jamani, huku na huku, huku na huku. Wakasema labda hamna, ngoja twende tu kwa witch doctor. Unajua witch doctor, magic, unaambia magic in the power.
Yeah. Mm.
Kabidi kwenda kwa mganga. Kwa mganga bana, huku na huku. Wakaanza kunisokotea huko huko kwa mganga, sokota na sokota ili kunitafuta mimi nirudi home.
Eh. Eh.
Au sio bana?
Eh.
Huku na huku, huku na huku, huku na huku kwa mganga huyo, sokota sokota sokota. Kumbe sasa mganga alikuwa na power kweli. Mganga bana, ile magic yake kai na power.
Ah. Aha.
Bana, mwisho wa siku mwenyewe nikashangaa najisokota sokota, mara sokota sokota, mara mwisho wa siku yaani nakuwa kwanza na hamu sana kwenda home, afu najisikia kama kwenda home kabisa. Mwisho wa siku nikaugua ghafla.
Mhm.
Nilivyougua sana mule ghafla, niko mwenyewe, da, yule mtoto hayupo, mama hayupo, nikaugua ugua mule, nimeugua nimeugua. Lakini akili nyingine inaniambiaje, da, sasa hapa wote hawapo ni vipi?
Eh.
Sasa na vidonge mule kusema dawa hamna, nifanyeje?
Mm.
Yaani kama vile tu power, kumbe ile magic ya kule kai inaniita bani kule maskani kule wanarekebisha kwa ule mganga, wale ndugu na jamaa. Mwisho wa siku kweli kutoka nje kwenye mlango mara kuna huku natembea hatua mbili tatu, mara kujikuta pap niko kwa huyo witch doctor.
Kutoka pale nyumbani.
Kutoka tu pale nyumbani nimetembea tembea tu kadhaa. Kumbe na wenyewe kule sio wananiita kinani kimadawa.
Ah, kimadawa.
Wanaita kimadawa. Na kweli bana niondoka, mwisho wa siku nimejikuta nimefika pale.
Mm. Mhm.
Mwisho wa siku niko pale kwa yule mganga na ndugu na jamaa, ndo unaniambia ndo huyu na nini sasa inatakiwa azinduliwe huyu mwanetu na nini hivi na hivi, kwa sababu na ndio alikuwa amepotea na nini, isemekana nini walikuwa baba amechukuliwa na mashetani, na yule mganga kuangalia pale kwenye kioo chake anasema ni kweli huyu kuna shetani moja mitatu, kuna jini ambalo kwa nao napaka na mtoto wake ameshazaa nao na nini kila kitu.
Eh. Eh.
Yani yule mganga kwa hapa uhalisia wa maisha yangu wale ndugu na jamaa.
Eh. Sawa.
Mwisho wa siku bana, huku na huku nimekaa bado pale kwa witch doctor, mara kakatokea kale katoto kangu, mara ghafla pum, asije kutokea kama upepo tu jini, kutokea kama upepo mara pale pale witch doctor yule akazirai yule mganga.
Mm. Eh. Pale pale.
Sasa wale ndugu na jamaa ambao walikuwa mnizunguka pale, ambao mimi ndo nitakuwa nitengenezewe, na ndo mganga alikuwa ananitengenezea maelekezo pale, na kabla alikuwa hajamaliza mganga kama amezirai.
Eh.
Da. Sasa kaona sasa mganga yule amezirai pale.
Mm.
Wale wafanyakazi wa yule mganga kwa amemchukua mganga yule amempeleka amuingiza kwa ndani mule katika kile kilinge chake mule ndani, ambapo kuna kilinge mule ambapo tulikuwa, akamtoa mule akamuingiza kwenye kilinge chake yule mganga yeye mwenyewe kile ambacho sio cha wagonjwa kama sio kutibiwa.
Eh. Sawa.
Sisi tukawa tumebaki kwenye kingine, kabidi da wale ndugu na jamaa akasema bana, wewe inabidi huyu tumwaisha kale kadogo ne kapo kale katoto.
Kapo tu.
Kaka kanasema sasa da hamna baba wewe kwani unataka kwenda kwani huyu jamaa nani mwisho kana kwani kana complain kana gomba kadi kale katoto ni tena nirudi wapi?
Mm.
Nirudi home. Mwisho wa siku ilibidi pale ndugu na jamaa kukomaa mimi kweli, kwa sababu na dawa alikuwa ameshanifanyia kidogo za maelekezo kunikava mimi, yule mganga ndo akazirai.
Eh.
Kweli kama amenichukua amenipeleka hadi kwa mganga mwingine.
Ah.
Kufika kwa mganga mwingine huyo, mganga mwingine tena ndo kwanza tena kuni maelekezo kwanza ukamwambia kuhusu kunitengenezea.
Mm.
Na kale katoto naye pia tuko nako kakapotea tena.
Mm.
Kaka amepotea, mwisho wa siku ndo kuja tena mimi pale kwa yule mganga, mwisho wa siku kale kameshapotea sasa katoto kale.
Eh.
Pale kwa mganga tukasikilizia sikilizia pale kwa mganga nini watu kunitengenezea bana ili nirudi nyumbani, kwa sababu maelekezo yote tulikuwa tushawaambia kuhusiana na nani na huyo jini huyo kuachana naye.
Eh. Mm. Eh. Sawa.
Akasema da basi manini, mwisho wa siku sauti lakini nikaa nazisikia na sauti zingine za yule mwanamke kuniambia kucomplain sana kuhusiana si umekuwa mchafu unaenda kwa watu gani au nguru mbili.
Eh.
Unajua nguru mbili bana ni mchawi. Yaani nguru mbili wa ni mchawi.
Ah, sawa. Sawa.
Sasa ambao yani na maana yule jina kono huyu nguru mbili ni mchawi ambao ni mganga sasa ambao anataka kunitengeneza mimi ni sawa.
Eh.
Nasikia sauti kabisa ni yule mwanamke wa kijini ananiambia masikioni.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku bana huku na huku huku na huku bana, ndugu na jamaa kweli walinitelekeza pale kuniacha, kwa sababu mganga yule mpya huyo ambaye alikuwa amenipeleka aendelee kufanyaje kunitengeneza, wenyewe akawa ameondoka.
Eh. Ameondoka. Mm.
Nikakaa sana pale kwa yule mganga na nini, basi aliweza akanirekebisha, nikakaa standard kidogo. Sasa ndo ile nikaa sasa nawaza ile siku ya kutoka pale ilikuwa nasubiria na ndugu waje, nikaa nimeshajitambua niko sawa, siumwi.
Eh.
Na yale maruerue tena kidogo akawa namepotea, na zile sauti sauti nikaa sizisikii yani.
Mm. Visikie.
Kwa hiyo nikakaa sawa.
Kwa hiyo ukakaa sawa.
Sasa ndo ile nikaa nawaza sasa na akili zinaanza kuja bana, nifanyeje hapo sasa nilivyopona na nini fresh safi safi, nikaja nikapoa.
Mm. Eh.
Da, sasa nikaona sasa hapa nifanye maisha mengine ya kutafuta sasa kimazabe tu, bora nianze sasa ni, yani kwa sababu nilikuwa nishachanganyikiwa akili, nikaona sasa nitafute tu sasa kivyovyote ili ni make money yale ambayo nitumie aidha.
Mm. Eh.
Sasa nikabidi yani akili tu ilivyonituma, nikasemaje ni hivi bwana, ninge zangu tu kuna maisha ya kukaba tu.
Mm.
Bora nianze hata ni sasa ni hivi, kwa sababu mbona watu wanabwaga kweli wanakaba wanapata.
Eh, eh, eh.
Mtu bana anamniga mtu nini kweli anapiga roba anapata usu bana, ndio hivyo, lakini nipate hizo hizo dusko ndogo ndogo, nikaona fresh kwa ninge zangu front line tu.
Ila. Sawa.
Sawa, mwisho wa siku nikaa ndio hivyo, asikilizia sikilizia night usu bana, naingia zangu front kweli.
Mm.
Night na kaba usu bana, ndio hivyo. Katika kukaba kuna mengi usu bana, kuna sometime ndio unaweza kaba ni mtu ni bouncer, ni mtu ni kubwa silitani kupelekea pelekea pelekea vile kitu kunoka mtu kala kona ukakurupu night kwa tunaenda poa fresh, unavizia mwenyewe mnyonge so bana, unaruka naye kweli, unamkaba na nini, wewe unachukua vyake kweli sana.
Eh. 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 Mm.
Asubuhi sherehe, na mwe tunaenda zako, unavaa vizuri, kula vizuri, mitungi safi sana, kama vipi vimlembo mlembo vya kawaida hivi, kama kawaida, ni ubishi ule ule, yani ina maana kimakome.
Mm. Eh. Mm. Mm. Sawa, hivi kwa mfano kwenye kukaba pale. Unajua kukaba kwa mtu ambaye hajawahi kukaba huwa sio rahisi. Kuna ile mara ya kwanza Unaanza hivi ilikuwaje? Na yani au washikaji au nini ilikuwa, yani ulipataje hiyo nani yani?
Hiyo hapo inamaanisha kujifunza. Ujue kweli, kwa sababu hiyo kweli inatakiwa na ujasiri. Sasa mimi si ujasiri nilipotoka huku tu, chakutana na mashetani, kutana na majini, usiku naweza katembea, natoka usiku wote.
Sawa. Yeah.
Kwa hiyo ina maana roho yangu tayari kashakuwa ni ngumu.
Ndio.
Ina maana ndiyo kama imepata kutu. So bana nikaona ndo poa tu sasa. So bana kwa nishajitoa tu mwanga na manini au so bana kama nifanye hivyo tu. So bana fresh nikaenda kuishi hiyo maisha kukaba na nini one time.
Mhm.
Lakini ndio kuna kukaba ndo na kukamatwa pia na wenyewe kumo. Kwa sababu katika maisha yangu yote naishi ya design hiyo, nishakamatwa sana.
Mm.
Nikamatwa nimekaa sana majela tofauti tofauti.
Mm.
Majela tofauti tofauti nimeshakaa. Ila toka nianze kukaa nimeshakaa unakuta mahabusu miezi 6, mahabusu miezi 7, mahabusu mwaka, mahabusu wiki, wiki 2, wiki 3.
Mm. Eh.
Inamaanisha ni kama disco tu, unaona ja nitaenda nitatoboa tu, ndo kazi nimeendelea za ndo hiyo. Nightmare.
Mm.
Piga sana hilo job.
Okay.
Komaa sana ile kibishi na nini, afu mikoa tofauti tofauti unakuwa unahama kwa sababu itakiwi kuzoeleka.
Ah.
Usobana kiubishi sometimes najua ndio hivyo najivuruga mara likaperu umevuta paka hapa ni muuni fulani hivi ni msela.
Mm. Yeah.
Sometimes mchana mtu mwema, night front line.
Sawa.
Kama kawaida. Na maana hiyo unajua mchana unajisafisha kweli mtu mwema, mtu safi, lakini sasa night ni unabadilika unakuwa chatu.
Yeah. Sawa.
Au jini nikwambia ni simba.
Mm.
Na maana kutana wewe mimi kwenye 18 walete. Au sobana kwani sianyi.
Mm.
Piga sana hizo harakati au sobana.
Na mara nyingi ulikuwa unatumia nini? Mikono, silaha, nini?
Zote nilikuwa natumia, nilikuwa nacheza zote na miguu yote. Ambaye sometimes unakuwa una silaha.
Yeah.
Na yani ndio hivyo. Sana sana kwa sababu ukishakuwa mkomaji, umeona kama Dar es Salaam wapiga yani wakabaji wengi wanapiga sana bondia, ngumi sana nyingi yani.
Mm. Yeah. Eh, eh.
Unapigwa ngumi nyingi tu unakalishwa, wengine wanatumia kijiwe tu, unapiga kijiwe tu cha hapa walete. Watu wanachukua wanasaula vyao kona.
Yeah. Yeah.
So bana vitu kama hivyo. Kwa mimi zote miguu yote kwa nacheza silaha, miksa mikono kwa sababu niko fit. Kwa hiyo kuhusiana na matukio lazima unafanya matukio, lazima unajua kuna jera tu.
Yeah.
Au sio bana. Kwa mfano kama jera la kwanza ile hapo naenda Butimba mara kwanza, inamaanisha ilikuwa ni kwa kesi ilikuwa ni kesi ya kukaba, afu na washikaji wangu wote tulikuwa wote tunavuta na bangi.
Mm.
Vuta sana bangi huku tunakaba, unajua ni mchana mna relax mnakula vitu, ukawa umerukiwa.
Ah, sawa. Yeah. Mm.
Ukaenda Butimba. Kwa Butimba nimehasu mule Butimba kwa sababu unafika mara ya kwanza lazima unakuwa ni muoga.
Ndio.
Kwanza lazima kama unakuwa ni muoga mwingine pia kwa sababu na masharti ya mule pia, kwa hiyo unakaa kikoro unakutana na makofi au sio bana, mara umepigwa, mimi unaonewa tu ile kinyonge kwa sababu
We mara ya kwanza ulivyoingia ilikuwaje? Na ulipokelewaje?
mimi ndivyoingia
Na ulivyoingia nini? Labda mnavuliwa, mnavua nguo, mnavua viatu, mikanda au inakuwaje yani?
amna wakati unaingia ile pale, una maana unapotolewa mahakamani unapelekwa na karandinga, wakati unaingia pale huwa lazima wakati unaingia tu ile yani kwenye mlango wa jela unafika pale kuna askari magereza, unavua nguo zote kama ulivyo uchi, unaambiwa uruke kichura kutoka hapa hadi kule, na zile nguo zinasachiwa zote hadi viatu vyote vinasachiwa, vinawekwa pembeni, unaruka kichura kichura, unarudi tena kichura kichura, ndio unachukua nguo zako unavaa, unaenda kuingia jela.
Eh. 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 Mm. Sawa. Eh.
Unakuta ni saa 11 jioni hiyo, sababu kule si mnatoka saa 10 mahakamani, 10, 11 ndio mpaka mnafikishwa Butimba hapo.
Mm. Eh.
Sasa maanisha hiyo Butimba jela hiyo.
Hiyo ni adhabu.
Jela ukuvua ile kwa sababu unasachiwa, kwa sababu kuna watu wanaingia na vitu.
Ah, kichura chura ni adhabu au ni nini?
Kichura chura si ni adhabu, kwa sababu unaruka ta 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 hadi kule kuonekana kama labda unaweza kuwa umebeba kitu, kwa sababu kuna wengine waga wanabeba kitu wanaweka hadi kwenye matako.
Ah, sawa.
Mtu anakaa kwenye matako unakuta ameweka hela amepiga kwenye nailoni imeingia kwenye matako. Anatoa kama kawaida nini mtu mzigo wake kama ni rundo hela yake, mwingine anaweka bwana hata bangi na kwa imekunja nini naweka kwa namna gani?
Eh. Mm.
Hivi vitu kama hivyo yani.
Kwa ulivyoingia ukarukishwa.
Au sio? Rukisha kichura, vua nguo zote, rukisha kichura na nini, fika paka mbele ku fresh, unarudi tena mara pili, nguo zako zimeshasachiwa kila kitu, chukua nguo zako unakimbia. Kwa kukimbia yani.
Eh.
Kwa kukimbia nini unafika unaingia sero hiyo namba 13 kitambo ndio ilikuwa namba 13 ndio sero ya wageni.
Mm, mm.
Unafika unaingia mle mgeni bana, wewe unaitwa nani? Naitwa fulani fulani. Hey, umekuja na kesi gani? Kesi fulani fulani. Sema ndio, ndio. Hiyo sema ndio ni ndio kweli ile, kama ndio kweli kweli, sio kama eti ndio. Ndio. Ndio hapo kuna mke wako au kuna babako.
Eh.
Yaani ni ndio ile kweli, unasema ni ndio kikomando.
Eh, eh.
Ndio hapo fresh, unakaa hapo pembeni unatulia.
Eh.
Au sio bana? So unakutana na bonge la kofi moja matata sana.
Ukisema kwa sauti ndogo.
Pale yani pale ni shule Karale babu.
Eh.
Piga bonge la bandi. Pa, tulia hapo.
Eh.
Unatuliza unatulia.
Eh.
Bana fresh kaa hapo.
Ndio unasikiliza kwenda kumbonji. Kumbe mwenyewe ni kama kawaida, kuna kunguni, kuna chawa, mbu kama kawaida.
Ah.
Utaelewa tu. No kuua, yani haitakiwi kuua chawa wala kuua kunguni. Na kulala kuna zile blai. Na ukiua tu lenyewe ni kosa, ni dhambi.
Sasa hutaki kuwaua?
Na ni kosa, utapita na kipigo cha maana.
Kwa hiyo kama umekuta kunguni chawa.
Waache kama wahalifu ndio wanaishi kwa sababu ya watu kama nyie wahalifu.
Ah. Kwa hiyo
Hiyo mtatubu.
sasa jela hawasafishi. Hawasafishi.
Usafi upo, usafi upo, lakini vile vitu vinaishi.
Mm.
Usafi upo na vitu vinaishi kwa sababu ya watu kama nyie. Alafu na kuna watu ambao wanavileta tena zaidi, kwa sababu unaweza kuwa umekuja wewe ni smart, lakini kuna mwamba mwingine amekuja ambaye ni mchafu zaidi yako.
Ah. Eh eh.
Mtu anakuja mle anakaa ni miezi 6 hajawahi kuoga.
Eh.
Ila ni mtu wa nyatu nyatu, lakini kuoga ni lazima.
Sawa. Sawa.
Kukata kucha ni lazima.
Ah, mule.
Kupiga mswaki ni lazima. Mule lai usmart, kunyoa nywele fresh, ndevu kila kitu smart, kata kucha smart, wote unaruhusiwa huo.
Mm mm mm. Eh. Mhm.
Na ndio kitu kinachotakiwa.
Eh.
Na ni ulinzi tosha ambao upo kama huu hapo.
Sawa.
Na kuonewa kule ina maana kuonewa inamaanisha na sometime kumeona kama saizi kuna haki za binadamu.
Mm.
Na haitakiwi kuoneonewa ovyo ovyo na nini au sio bana, ndio hivyo, ni usmart na kuendelea na mambo ya usema kama mambo ya ushoga ushoga, vitu sehemu kama hizo, ni mtu unaopenda kula kula afu na tabia yako.
Sawa. Mm. Ah, okay.
Kwa saizi kuna haki za binadamu, sio kama ya zamani. Ya zamani ilikuwa ni ya wababe.
Ah, wababe kweli.
Kama ni mbabe kweli unakakaa kikoro na nini unainamishwa. Na unapewa msosi vizuri, unakuwa unahudumiwa kama wife.
Okay. Eh.
Na jamaa tu linyampara limetuna nini, wewe dogo kaa kwa hapo na nini. Fresh unakaa kwa fasi ya duasi pale kweli unakuwa unarukiwa na msosi unapewa, unakuwa kama. Lakini siku hizi kuna haki za binadamu.
Ah, siku hizi wamezuia hivyo vitu.
Mtu amezuia hivyo vitu, umeshascratchiwa na nini kwa mtu inamaanisha ukitaka hizo tabia ni mwenyewe ulipenda na ni tabia yako.
Eh. Ah.
Vitu kama hivyo ndio unavikutana navyo mule Mzinga, panaitwa Mzinga wa Nyuki.
Okay, okay.
Kwa maelekezo kama hayo mimi ndo niyapata hapo jela hiyo Butimba.
Mm. Sasa hapo kwa mfano hapo kwenye jela ya Butimba kipindiko huko pale, ni matukio gani ambayo yaliwahi kufanyika mule ndani au uliwahi kufanyiwa au kumfanyia mtu ambayo huwezi kuyasahau?
Kwa sababu siwezi kusahau ni mule ndani ambao kitu ambacho kilishangaza sana, nikaona isee binadamu ambaye ni watu, huwezi ukasema ukamchunga mtu binadamu.
Mm.
Binadamu isee, kila binadamu ana akili yake. Nilishangaa watu walileteana noma kwa kutaka kupigana, ambao ilikuwa ni nyampara kwa nyampara.
Eh. Ah. Eh.
Nyampara ni mtu ambaye ni mkubwa anakusimamia wewe.
Sawa.
Ni kama vile na maana kiranja skuli.
Sawa.
Kwa mwisho wa siku alipigana wenyewe, kupigana kupigana, watu kuja kustukia bana wanapigania nini hao na nini, wale wakubwa wenzao viranja wenzao ambao ni manyampara wenzao kwenda kuamua huku na huku, wanakuta wale shikaji kumbe wanampigania jangi ambaye ni shoga.
Mm.
Walikuwa wanampigania kama yani huku mtaani mwanamke anavyopiganiwa na wanaume.
Ah, mule ndani. Eh, eh.
Huku na huku, maana kitu kilichokushangaza mpaka leo sitasahau ni kisu kilipatikana vipi jamaa kumchoma mshikaji mwenzie yule nyampara mwenzie na kisu, piga kisu kabisa cha tumbo katoka hadi utumbo, na yule jamaa alifariki dunia mure mure ndani.
Eh. Mule mule ndani.
Hiyo ni historia ya jela Butimba ilitokea.
Ah.
Piga kweli kisu mpaka mtu akafa.
Eh. Kwa ina maana hivyo visu na maana hao walivificha.
Sasa hapo ndo utajiuliza kilitokea wapi? Mule kuna watu hadi wana wembe.
Eh.
Mule kuna kachumbari hadi ya kukatakata na kutumia wembe na nyanya, uchangana nyanya mule zinaingia kila kitu.
Ah.
Ubishi kama huo unapatikana huko.
Hakuna mbinu za hao wafungwa kuingia navyo.
Mbinu tu za wafungwa. Sasa mfungwa siku unaambiwa umeona kufungwa kama unakuja kufanya kazi uraiani.
Mm.
Inaitwa genge la nje.
Eh.
Hilo genge la nje uraiani. Kwa mimi naweza kuta wewe mzee Dingi umeniagiza bana mwanangu ukienda uraia bana niletee kitu fulani na fulani na nini sana dusko ile hapa. Sasa mtu mule mule anaishi na dusko.
Eh.
Mtu mule mule maokoto anakuwa nayo na kichanga tu.
Aha.
Mpaka mwisho wa siku mtu anatoka mule nita na maokoto yake ya kutosha, anafanya uraia mazuri yake. Sasa bana yeye alikuta no mzinga na rundo ametoka nalo mzinga mule mule.
Ah. Hivi kwa mfano mtu kama ikitokea mtu ameua, yani mfungwa ameua mfungwa mwenzie, kesi yake inakuwaje?
Ina maana hiyo inakuwa sasa ni mara mbili yake. Kwa sababu kama pale yule pale inamaanisha hukumu ni mule mule kwa mule.
Anapelekwa mahakamani tena?
Au aidha anaweza akavulishwa zile nguo akaenda tena akarudishwa akapelekwa mahakamani kwa sababu ya kutumikia kesi nyingine ya hii hapo aliyoifanya kama hiyo.
Eh. Mm. Mm.
Na maana hiyo ni mada nyingine nitakiwa itumikie, na kama huko alikuwa ana mada nyingine au alikuwa ana robbery, inamaanisha katika ile nembo yake hapo namba zinasoma kwa hapa.
Eh. Eh. Sawa.
Kwa kama namba zake hapa zilikuwa ni miaka 25, 20, 30, zinaongezeka kutumiana na hii labda ni maisha, anapigwa maisha.
Eh. Mm, mm.
Kwa hiyo maana kama huku maisha, huku miaka 30 zote anakuwa anatumikia kwa pamoja, kutoka huu unaingia huu. Kumaliza hii na hii, hivi tu kama hivyo.
Ah, sawa. Wale wasimamizi wa wafungwa, wale wasimamizi wa wafungwa wanaitwa manyampala.
Inakuwa ni 2 in 1.
Manyampala.
Ni sifa zipi ambazo huwa zina
Wa mahabusu na wafungwa wale ambao hawana hiyo nani cheo.
sawa, yani kwa mfano magereza huwa inatumia sifa gani mpaka mtu apewe unyampala?
Wazifa kama huo wa ukiranja mkuu.
Mm.
Ule pale kwa sababu ule pale sana sana inategemea kwa zamani, mimi navujua kwa zamani.
Eh.
Zamani ilikuwa ni kutegemeana na mwenye nani, mwenye kosa kubwa.
Eh.
Kosa kubwa ina maana ni kesi kubwa.
Eh.
Yani kesi kubwa. Na maana ni kesi kubwa yenyewe sasa ndio inategemeana. Kwa mfano maana kesi kubwa sana mule ni mtu mwenye mada.
Ah, muuaji.
Muuaji.
Mm.
Muuaji ndio huwa mtu ambaye anaweza akapewa huo uongozi. Zamani ndio alikuwa anapewa uongozi kwa sababu ni mtu wa kukaa sana
Yuko muda mrefu mule.
muda mrefu, hatatoka leo wala kesho kutwa.
Ah, eh, eh.
Huyo ndo alikuwa anapewa wadhifa kama huo zamani hiyo.
Eh, eh. Mm.
Kavaa kabisa na mkanda nini fresh, amekula na buti yake fresh na kofia yake.
Ah.
Yule ndo anakaa chini kwa bana, ndo anakuwa kupanga na kwa foleni, kwa sababu hata kwenda toileti haja ndogo foleni, haja kubwa ni foleni.
Mm. Ah, ni foleni? Kwa nini?
Foleni, umejipanga foleni, na maanisha unaweza kuwa foleni kuanzia hata na umechuchumaa, so foleni umesimama.
Ah. Eh.
Umechuchumaa, na maana unaweza kuchuchumaa kuanzia kule ni mstari inaenda mstari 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 kwa mistari.
Kuna muda maalum wa kufanya hivyo vitu?
Muda maalum.
Kuna muda maalum wa haja ndogo?
Muda ni muda wote tu.
Ni muda
Muda wote utaona we foleni iko pale.
ni haiishi.
Itaishaje sasa? Watu sio wanakula wanashiba, wanataka kwenda kujisaidia, mkunywa maji amesikia anataka kwenda kujisaidia, vitu kama hivyo.
Ah.
Mwisho tu mpaka ule mafungio kwenda kulala basi.
Mm.
Na kulala kwenye mule mule ndani kwa ndani pia kila sero ina toilet.
Okay. Ah, kila selo na toilet. Selo ni unamaanisha chumba kizima?
Ina toilet. Sero ni chumba yani. Kila chumba kwa sababu inakuwa ina namba 13, 15, 30, 26, 20, 40, vitu kama hivyo.
Eh. Mm. Hapajawekwa mfumo wa kila mfungwa akawa na chumba chake hata kama ni kidogo.
Hamna.
Eh.
Bachache hamna, hiyo hamna, labda za kwetu huko Marekani.
Eh.
Labda au South Africa huko vitu kama hivyo vipo.
Mm.
Lakini huku kwetu hamna, huku na maana ni mix. Labda huku kwa kwetu labda hao kwa wanaume labda wenye jinsia moja anajulikana kabisa huyu ana jinsia mbili. Yani inamaanisha jinsia mbili, inamaanisha huyu huwa ni shoga ambaye kuanzia uraiani na mpaka amekamatwa.
Ah.
Yani shoga hawezi kuchanganya na kwenye public mule kwa sababu wana chumba chao wale.
Au wanawawekea vyumba vingine? Ah.
Kwa sababu sasa changanya tena na wana tena mule wabishi ni mboga ile. Ile ni mboga umemlainishia mtu tena ni hajatafuna sana umemlainishia.
Eh, eh.
Maana itakuwa ni ugomvi mkubwa sana. Kwa sababu naye anakuwa na hamu pia anavyoona maniga na nini, afu na ndo ametoka uraiani ndo kazi yake, afu tena kwa pale, kwa fast pale ni kugombania, ni nyama ni mboga.
Ah. Ah. Eh. Sawa. Hiyo ilikuwa ni Butimba. Jela nyingine ni ipi?
Prison lingine niliingia prison moja inaitwa Kasungamile, hiyo Sengerema hapo.
Mm. Kasungamile.
Hiyo ni baruti. Hiyo yani hiyo ndo mara yake mzee baba usisikie. Mimi siongei kwa kuongea, inamaanisha ni vitu vinanikuta na maelekezo nayatambua.
Mm.
Ni mwendo wa kilimo.
Mara kwanza tuelezee sasa namna mara ya kwanza ulivyofika na kila kitu, maisha ya mule na changamoto Eh.
Ndo nakupa yani ndio hivyo. Inamaanisha kule unaenda sana kwa sababu mimi ile kule sana mara mwisho ile mimi mpaka inakuwa hivyo iliniponza, ambao watu niliokuwa nao walikuwa so watu poa zaidi, walikuwa so unajua ile watu so poa zaidi.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku ndio ilinikumba kumba na washikaji, ndio ikapigana sa watu, inamaanisha ni mamosti. Unaona, unajua maana most?
Watafutwaji.
Ikabidi ndio ikabidi sasa hawa hawawezi wakastay neti hizi za kinyonge, wapelekwe neti la wapi?
Most wanted. Eh.
Hilo neti la kazi.
Sawa.
Usebana ndo kwenda huko sasa Kasungamile Sengerema. Ndo kuingia mara kwanza huko sijapazoea na sipajui ni nini noma. Kwanza nikaribishwa kinyoma noma kwa sababu kuna masukuma na hasira, bonge la mtu ndiye ambavyo shapiga sana jembe.
Eh, eh. Eh.
Kule mwendo wa jembe nimekomana ni kofi moja tu unatubu unatulia. Unaleta uswahili hapa tu mjini mjini.
Eh.
Tulia na mara yenyewe na kuongelesha kina mara. Bebeshi. Inakutuliza tulia. Ujinga unaleta Kiswahili hapa.